Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vyema. Makocha na benchi zima la ufundi wamefanya kazi yao kwenye viwanja vya mazoezi. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwenda kupambana na kujitoa ili kuweza kupata alama tatu muhimu. Kwanza kabisa tumewaona wapinzani wetu katika yale mashindano ya Samia Cup. Pili tutaingia kwa kumheshimu mpinzani wetu. Na imani katika makosa madogo ambayo atayafanya, tutatumia kupata matokeo. Hatuna changamoto yoyote, kama nilivyosema tumejiandaa vyema. Katika mashindano ya Samia Cup hatujakutana na Simba, hatujabahatika kukutana nao, tumecheza na JKT. Tumebahatika kuwafunga goli 3. Kwa hiyo kama nilivyosema tumeona mechi yao na pia tumeona mapungufu yao na tumeyafanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo na imani mchezo utakuwa mzuri.
Sisi kama wachezaji tumejipanga kushinda mchezo wa kesho, kujituma na kujitolea ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Mechi ya kesho ni moja kati ya malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu kwenye ligi, tuweze kushinda, tuweze kutetea ubingwa wetu. Hii ni ligi. Kwa hiyo katika ligi kila timu ni bora na kila timu imejipanga. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa mzuri na tumejipanga kupambana katika mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo. Sio tu mchezo wa kesho ndo tuweze kukumbushana nini tunatakiwa tufanye. Toka msimu umeanza kila mechi sisi kwetu ni finali na lazima tukumbushane nini tuweze kufanya katika uwanja wa mechi ili tuweze kupata matokeo, ili tuweze kutimiza malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Actually a crucial game because any match between Simba and Yanga is very, very important because the fans, the management, and everybody attach so much importance to it. And then if you look at the league log, the JKT are very close with difference 2. So we are also not looking back to ensure that we win the rest of the games so that we can consolidate our lead. And that is not also going to be easy. We have to fight very hard to achieve that objective. So for me, I think that apart from tomorrow's game, the rest of the matches are equally very important. But most importantly, tomorrow's game is very, very crucial for us. I think I said it, and what I'm saying is that looking at the gap between Simba Queens and JKT, it is even giving us a lot of motivation to work harder so that we can consolidate our lead, because we cannot afford to drop even a point. We will have to win the rest of the matches.
Sisi kama timu tumeendelea kufanya maandalizi tukiamini ni mchezo muhimu na mchezo mgumu kwa sababu Simba ni timu nzuri na wanaongoza ligi pia, lakini kwenye kikosi chetu tumeendelea kuimarika kila siku. Tunatarajia kuwa na mchezo mzuri kesho. Tuombe Mungu wachezaji waamke salama na wakifanya kile ambacho tumewaagiza. Inawezekana ikawa ni dabi bora sana kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu nimeona Simba Queen wanavyocheza na Yanga Princess namna ambavyo tunacheza kwa sasa hivi. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki tu kwamba kwa kesho wataenjoy, watapata burudani nzuri kupitia kwenye soka la wanawake, kwa sababu ni muda mrefu kidogo tangu mwaka umeanza hakuna dabi nyingine ambayo imefanyika. Kwa hiyo nafikiri wale wapenzi ambao walikuwa na hamu ya kuona dabi basi kesho wataiona. Tumekuwa na michezo mizuri hivi karibuni, lakini tunatamani kuendelea kushinda mechi zetu, na hiki ni kipimo sahihi kwenda kucheza na timu kama Simba, kwa maana kwamba ndio timu bora ambayo inaongoza ligi. Kwa hiyo namna ya kujua kama timu yako imeimarika ni lazima ucheze na timu bora. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa tunacheza mchezo mzuri na mgumu, lakini wachezaji nimewaondoa kwenye pressure wa kuamini kwamba huo ni mchezo ambao ni wa kawaida kama michezo mingine, lakini tofauti yake ni kwamba ni mchezo ambao unabeba hisia za Watanzania wengi na mashabiki wa mpira. Kwa hiyo ni mechi tofauti ambayo inakuwa na maandalizi tofauti, na sitaki kuwaingiza pressure wachezaji wangu kwa maana mchezo wa kesho, na waamini katika kile ambacho nawaagiza mazoezini wanaweza kwenda kukifanya.